Let's believe and bow down for a word of prayer.
Uwanja wa Bondo, kaunti ya Siaya.
And everlasting Father.
Hapa viongozi wa muungano wa Azimio wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga walijumuika na waombolezaji wengine kwa misa ya wafu ya madhehebu mbalimbali kwa waathiriwa 12 wa ukatili wa polisi.
Every time somebody dies, there's what is called investigations. I would urge the IG, give us the name, the list of names, and parade the policemen who killed these people.
These killings will be avenged. The blood of these innocent Kenyans will be avenged.
Viongozi hao waliokuwa na ghadhabu sasa wanamtaka Koome ajiuzulu mara moja.
Anybody at the level of Inspector General ambaye anasema viongozi wanaweza kwenda na kurend mili, yani kununua mili kwa morgue. That is why I'm saying under Act Chapter 6 of the laws of the Constitution of Kenya, he completely falls short and he should resign.
And you and your officers will pay for this. Na tusifiche tuseme Koome na wengine. The buck stops with Ruto. The day he congratulated the police, alikuwa anaidhinisha amri yake imetendeka.
You're profiling a community. You want to use the very same tactics that were used by Mr. Hitler. And you're congratulating the police for killing innocent children. And they want the international community to stand with Kenya. We are saddened to see that the diplomatic community residents in Kenya are silent when fundamental rights of Kenyan people are being violated.
Swala hilo la ukatili wa polisi na dhulma za mauaji sasa latakiwa lijumuishwe katika ajenda zitakazojadiliwa katika mazungumzo ya serikali na upinzani ambayo yatang'oa nanga rasmi Jumatatu ijayo.
Mkinyamazishwa muache kutaja hiyo, ujue hata uhai wenu hautakuwa guaranteed. Uhai wetu zote hautakuwa guaranteed. We must negotiate under the laws of Kenya, not under the whims of William Ruto.
I don't believe this matter of police brutality is even for our team in the dialogue team. This is a bigger issue. This is a very serious matter, and it should be addressed separately.
Raila pia aliangazia swala la mahakama ya kimataifa ya ICC akiitaka itilie maanani wajibu wake.
The prosecutor of ICC was here, treated by Mr. Ruto in State House, given a chopper to go and receive an honorary degree. That this is not right. ICC should remain true to its mandate by protecting and defending the rights of the innocent people all over the world.
Ili kukabili ukatili wa polisi katika siku zijazo endapo maandamano yataandaliwa, Raila ametangaza mfumo mpya wa maandamano hayo.
Next time we will not tell the people to come to the streets. We tell the people to stay in their homes and see what they are going to do. We will tell you, don't come out. Stop anybody who is trying to come out. Just stay at home.
Yanajiri hayo wakati ambapo muungano wa Kenya Kwanza umetangaza kikosi chake cha washauri katika mchakato wa kusaka mwafaka baina ya serikali na upinzani. Orodha hiyo ya watu wanne inajumuisha Dr. Muthomi Thiankolu, Dr. Linda Musumba, Nick Biketi na Dr. Duncan Ojwang. Upande wa Azimio uliteua Jeremiah Kioni ambaye atakuwa kiongozi, Adam Solo, Zeina Abubakar na Isabella Githinji. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.